Siku zote ahadi za Mungu ni kweli na hakika. Mara zote, miaka yote na wakati wote, ahadi za Mungu ni kweli na hakika. Manake ni kwamba kile ambacho amekisema kwenye neno lake ama kwa kinywa cha watumishi wake kwamba atakitenda, exactly kabisa ni lazima atatenda kwenye maisha yako. Neno lake linasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya kwanza, ukisoma mstari wa 20, Biblia inasema maana ndani yake ahadi zote za Mungu zimekuwa ndio. Sijui kama unaelewa. Maana ndani yake ahadi zote za Mungu zimekuwa ndio. Kwa sababu hiyo amina yetu husemwa kwa njia ya Kristo kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Mimi sijui, wakati mwingine labda kuna namna unapita kwenye mazingira fulani ambayo ni magumu sana. Wakati mwingine labda kuna namna unapita kwenye maisha fulani ambayo haujawahi kuya experience kwamba unaweza ukapita. Ni kama mfumo fulani wa maisha umebadilika. Ni kama upepo umebadilika. Kuna hali unaipitia sasa hivi ni ngumu sana. Sijajua labda ni kwenye eneo la mahusiano, kwenye ndoa yako, sijajua labda ni kwenye kazi, uchumi wako vile ambavyo unashuka na unaona kabisa uchumi wako unashuka, unaporomoka. Ni kama kuna roho ya umasikini taratibu inakufuatilia. Mimi sijui labda ni kwenye eneo la magonjwa, sijui labda ni kwenye masomo yako, kuna namna unapambana inavyowezekana. Wala hata tukisema tukuite wewe ni mvivu itakuwa tunaongopa, kwa sababu juhudi zinaonekana vile ambavyo unapambana. Tunaona kabisa wakati mwingine vile ambavyo unasafiri, unahangaika, unafanya kazi nyingi, unafanya shughuli nyingi, at least uweze kujikomboa katika mazingira mabaya ambayo umeyaacha nyumbani ama yanakuzunguka, lakini bado patupu, bado hakuna kitu kinaonekana. Kwa nini nimekusomea hili andiko na kwa nini labda Roho Mtakatifu amenileta mbele yako sasa hivi ili niweze kuzungumza nawe kabla ya kupata dakika kadhaa za kukuombea? Nataka nikukumbusha kwamba ahadi za Mungu ni kweli na hakika. Chochote kile ambacho Mungu ameahidi kwenye maisha yako, kila kitu ambacho Mungu ameahidi ni lazima kitimie na lazima kitokee. Mungu hana sifa na hana sababu ya yeye kuahidi ahadi kwa ajili yako alafu aendelee kuzikumbatia na wewe hauzipati. No, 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 no. Zipo tekniki na ziko mbinu ambazo yatupasa sisi tuzifuate, sio tu kuishia kwenye maombi. Ziko kanuni ambazo ni lazima tuzifuate ili na sisi at least tuweze kustep in katika ahadi za Mungu, kuona yale ambayo Mungu ameahidi kwenye maisha yetu. Kuna mtu unazungumza naye na ananielewa. Wakati mwingine mazingira unayopitia yanakuwa magumu sana mpaka yanakusahaulisha kabisa namna ambavyo Mungu anaweza. Wakati mwingine mpaka watu wakishuhudia unaona kama wanaigiza, ni kama anyway basi mimi sijui wao wanapatia wapi msaada. Wakati mwingine unadhani kabisa labda wao ndo wanapendelewa na Mungu. Design ni kwamba wewe umeachwa na Mungu, umebaki na kivuli chako. Listen to me, nisikize nikwambie kitu. Dunia nzima inaweza ikakuacha, lakini Mungu hawezi akakuacha. Dunia nzima, wazazi wanaweza akakuacha, lakini Mungu hawezi akakuacha. Marafiki wanaweza wakakuacha wakakutenga, lakini God cannot. Mungu hawezi akakutenga akakuacha. Anakupenda, haijalishi unapitia katika mazingira gani. God still loves you. Mungu bado anakupenda na upendo wake haupimiki kwa kitu kingine chochote. Hauwezi ukampima Mungu na upendo wake kwa vitu ambavyo unategemea kupatie kwenye maisha yako. Mungu kukupa ndoa sio kipimo cha upendo wa Mungu kwenye maisha yako. Mungu kukupa kazi, biashara, Mungu kukuwezesha, kukuponya sio kipimo chake kwamba anakupenda. No, no, no. Upendo wa Mungu hauna kipimo kwenye maisha yetu. Everlasting love. Kitendo cha Mungu kukupenda hata akamtoa mwanae wa pekee, hakuna kipimo ambacho chochote tunaweza tukapimia kuonyesha Mungu anatupenda kwa kiasi gani, lakini tunabaki kusema asante Mungu kwa sababu unatupenda. Kwa nini? Kwa sababu hata mawazo tu anayotuwazia ni mawazo mema na ya amani. Sometimes ni kweli kabisa unaweza ukapita kwenye mazingira magumu, unaweza ukapita kwenye situation ambazo hata wewe mwenyewe hauelewi. Wakati mwingine haujui umeingiaje na haujui utatokaje, haujui hilo jambo limefikaje kwako na haujui litaondokaje. Ni kama umebaki na maswali mengi sana kwenye akili yako, unajiuliza why this? And sometimes you asking yourself, why me? Kwa nini imetokea kwangu? Mbona ni kama I don't deserve this? Mbona ni kama siwezi kuhandle hii situation ambayo nakutana nayo? Nisikize nikwambie, jaribu halikuwapata ninyi sivyo kawaida ya mwanadamu. Manake chochote ambacho kimeruhusiwa kupita kwenye maisha yako, sijui ni ugonjwa ama changamoto kwenye ndoa, kuna vitu vimebadilika, eneo lolote la maisha yako, biashara kuyumba, chochote ambacho kimeruhusiwa kupita kwenye maisha yako, you can handle. Haijalishi hata kama adui ametengeneza mazingira hilo jambo kukupata, still bado you have that ability, bado una uwezo ndani yako ya kwamba unaweza uka overcome that situation. Unaweza ukaondoka katika hayo mazingira kwa kumwalika Mungu na kuhakikisha tunatembea katika maombi na kanuni ambazo ametuagiza tutembee nazo ili tuweze kupata msaada wake. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Ni kweli kabisa unaweza ukawa unahitaji msaada wa ushauri wa kiroho, unahitaji maombi na maombezi. Umefika kwenye situation, watu wengi wanakuja madhabahuni wanasema, mtumishi, nimefika mwisho wa Mawazo yangu, nimefika mwisho wa fikra zangu, hakuna kitu kingine nawaza. Sometime nahisi kabisa hata kujiondoa duniani. Kwa nini? Kwa sababu nikitazama nyuma naona idadi kubwa sana ya watu ambao, ndugu ambao wananitegemea, na mimi mambo yamebadilika. Wakati mwingine najiuliza hata nikiwaambia watakimbilia wapi? Wanaweza asinielewe, wataenda kwa nani tena? Ni kama mimi ambaye nilikuwa tegemezi na tegemewa, hatimaye imefika mahali adui amechezea uchumi wangu, mambo yamebadilika kabisa. Natazama naona maadui ambao wamesimama na wengine ni watu wangu wa karibu, nashindwa kuelewa naweza nikapenya vipi katika haya mazingira magumu, naweza nikatoboa vipi katika haya mazingira magumu. Nisikize nikwambie kitu. Yesu anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Sio wewe umeshinda, yeye ameshinda. Manake kama yeye alishinda, it means that na sisi tunashinda, kwa sababu Biblia nikienda upande mwingine anasema tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Manake as long as God loves you, ili mradi tu Yesu anakupenda, manake ushindi tayari upo ndani yako. Hawezi akakupenda alafu akuone na felifeli tu. Hawezi akakupenda halafu akuone wewe ni mtu wa kuanguka tu kwenye biashara yako. Hawezi akakupenda akuone tu wewe ni mtu ambaye unaendelea kuteseka tu kwenye mahusiano. No, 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 no. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Mungu akusaidie sana uweze kulielewa hili, kwa sababu yeye pekee ndiye anayejishughulisha sana na mambo yako. Yeye pekee. He is the only one. Watu watasimama wanasema wanakupambania. Ni kweli kabisa, unaweza ukawaambia asante, lakini the truth, ukweli uliopo ni kwamba Mungu ndiye anayekupambania. Mungu ndiye anayeinua watu. Nitakusomea kitabu cha Isaya kinaeleza wazi ya kwamba yeye anainua watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Manake anaona unahitaji nini wakati gani, anajua anamsimamisha nani. What I can pray for you. Kitu pekee naweza nikakuombea, Mungu akukumbuke. Mungu ainue destiny helper. Mungu ainue wale watu ambao unawahitaji kwenye maisha yako. Sometimes maybe you need husband. Labda unahitaji mume. Imefika mahali unahitaji mume. Ni kawaida kabisa. Hata Biblia ilisema si vyema mtu huyu awe peke yake. Maybe unahitaji mume. Mungu akukumbuke, ainue mume sahihi. Maybe unahitaji mke. Mungu akukumbuke, ainue mke sahihi kwa ajili ya maisha yako. Maybe unahitaji kazi. Mungu ainue mtu ambaye atakushika mkono na kukupeleka kwenye kazi nzuri ya hatima ya maisha yako. Mungu akukumbuke, akusaidie. Labda unahitaji connection ya kibiashara. Mungu akupe mtu sahihi ambaye atakuconnect kwenye meza kubwa ya wafanyabiashara, na utaanza kumingo na watu sahihi kabisa ambao watazidi kukupeleka level to level to level, ambao utaanza kumtukuza Mungu kwa ajili ya matendo makuu ambayo ameyatenda. Ni maombi yangu madhabahuni. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neema yako yatosha. Bado hakuna kama wewe katika maisha yetu. Asante kwa kile ambacho unakitenda, uhai na pumzi ambayo unaweka ndani yetu. Hata sasa tunasema asante. Asante Bwana kwa sababu hiki ni zaidi hata ya yale tunayoyahitaji. Asante kwa sababu umeendelea kutulinda. Wako maadui si tu kuharibu maisha yetu, lakini walikuwa na lengo la kuharibu uhai wetu. Lakini kuna namna umeendelea kutulinda na kututunza kwenye mikono yako iliyo salama. Umeendelea kutufunika kama kuku anavyofunika vifaranga wake, na hakuna adui aliyenyosha mkono wake kupata uhai wetu. Maana laiti ungetuacha adui zetu angetumeza hai, lakini neema yako imetutunza na kutuhifadhi salama. Hili tunasema asante. Asante Bwana kwa ajili ya ahadi zako ambazo unatuambia ni kweli na hakika. Yako mambo mengi umeahidi kwenye maisha ya baba huyu, yako mambo mengi umeahidi kwenye maisha ya mama huyu, yako mambo mengi umeahidi kwa kijana na kwa binti huyu, na imefika mahali anatamani angalau akuone ukitembea na kupita kwenye maisha yake. Ni maombi yangu haya Jehova, maombi yangu naomba yapate kibali kwenye kiti chako cha enzi. Simama Jehova na uanze kutazama kila moyo ambao unaugua, kila moyo ambao umefika mahali unahitaji kupata majibu ya maombi, kila moyo. Wakati mwingine majibu na maombi yetu yanapochelewa, mioyo inaugua. Wakati mwingine kile ambacho tunatarajia kwako Mungu kinapochelewa, mioyo yetu inaugua. Mioyo yetu inaugua. Tunakuhitaji. Imefika mahali tunakuhitaji. Imefika mahali hatuwezi kabisa. Hakuna hata ndugu hata mtu wa karibu anaweza akatusaidia katikati ya mazingira ambayo sasa tumeyafikia. Lakini neema yako bado ninaamini ya kwamba inaweza ikatuvusha, kwa sababu ahadi zako umesema utakuwa pamoja nasi. Umesema hautatuacha hata mwisho wa dahari. Unasema tujapopita katika maji mengi utakuwa pamoja nasi. Hata tukipita katika nchi kavu, tukipita kwenye jangwa, hautatuacha, utakuwa pamoja nasi. Endelea Bwana kututetea, endelea kutupa ushindi, endelea kutukumbusha kwa imani tulizonazo ya kwamba upo na unatuwazia yaliyo mema. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba kwa ajili ya mtu huyu aliyetega sikio wakati huu na kunisikia, na uhakika kabisa Jehova hajanisikia kwa bahati mbaya. Lipo kusudi, amefika mahali anahitaji msaada wako, na umeruhusu neno hili likae kwenye kinywa changu niweze kusema juu yake, ili arudi katika kukuamini tena na wewe uanze kutenda, kwa sababu tunachokiamini Jehova ni kwamba hauwezi kutenda nje ya imani, hauwezi kufanya nje ya imani. Unafanya katikati ya kuamini. Neno lako linasema kila anayekuendea wewe ni lazima aamini kwanza upo, lakini jambo la pili, wewe huwapa thawabu watu wote wakutafutao. Asante kwa sababu hilo tunaamini. Naomba ukatende kwenye maisha yetu. In Jesus mighty name I pray. Kwa kila anayehitaji uzao, kwa kila anayehitaji uponyaji, kwa kila anayehitaji ndoa, mahusiano yaliyo bora, kuinuka katika biashara, anayetafuta kazi muda mrefu, anayehitaji kuinuka na kuendelea kimasomo, promotion kazini, lolote unalohitaji, milango ikafunguke, ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nambari yetu ya simu ni 0758 70 88 04, 0758 70 88 04. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Ninakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Hakikisha tunaendelea kuwa pamoja katika mafundisho ya neno la Mungu very deep, pamoja na maombi. Uhakika ni kwamba Mungu aliyenituma kwa ajili yako ndo Mungu anayekwenda kubadilisha historia ya maisha yako. Amini na utauona wokovu wa Bwana. Nikutakia wakati mwema. Shalom.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, lituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, lituma neno.